MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia maumivu ya tumbo. Tumbo kuna wakati mwingine huwa linauma. Sasa kuna maumivu ya aina mbili. Kuna maumivu ya juu ya tumbo, juu ya kitovu, lakini pia kuna maumivu ya chini ya kitovu. Ninaozungumzia mimi ni maumivu ya juu ya kitovu. Maumivu ya chini ya kitovu nitakushauri kapime kwanza typhoid tuangalie, ama mwingine anauma chini, kama ni mwanamke it may be huenda yuko kwenye ama anakaribia kwenye periods, you never know. Lakini maumivu ya juu ya kitovu tunaangalia pia yanaumaje, kama yanauma tu katika hali ambayo sio kama kuna moto, ndo nayozungumzia. Lakini kama kuna asili ya moto, manake tunaweza tukahisi tena uangalie Helicobacter pylori ama vidonda vya tumbo pia inaweza ikawa unaangalia huko. Sasa ni maumivu ambayo hauna vidonda vya tumbo, ila yanakuja kama kwa muda fulani unaanza kunyonga tumbo, yanakuwa juu ya kitovu. Ndio nayoyazungumzia mimi na ndio ninayotaka nikushauri sasa, kinywaji ambacho inabidi ukitumie katika mazingira ambayo ni very rahisi kabisa. Sasa kipo kinywaji ambacho unaweza ukakitengeneza nyumbani kwako kama unatumia kama ile hali. Unaweza ukatumia pia antibiotics au anti-pain, vikakusaidia kukata maumivu, lakini kurekebisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa katika hali yake nzuri, you should be using this kimiminika ambacho nataka nikuelekeze. Kipo kinywaji ambacho kinaitwa infusion ya maumivu ya tumbo. Sehemu popote ninaposema infusion, maana yake ni kinywaji kilichopatikana kwa kuongeza maji ya moto kwenye aidha ua, kwenye aidha majani, kwenye aidha kitu kingine ambacho kinatengeneza sasa kile kinywaji. Kwa hiyo tunapozungumzia infusion means kinaambatana na kuchemsha. Infusion maana yake unataka to extract ile raw materials. Sasa faida ya hiki huwa kinasaidia kule kuzuia ile hali ya kuzunguka ama kunyonga kwa tumbo, kinasaidia. Lakini pia huwa kinapambana na hali ya kuvimbiwa kwa mtu ambaye amevimbiwa, maana yake mmeng'enyo wa chakula haujakaa vizuri. Unaweza ukawa unatumia pia kuweza kurahisisha, japo lipo somo kabisa nililoandaa linalohusiana na kuvimbiwa. Unaweza ukaandika MB Tiba kuvimbiwa, ukaangalia ukajifunza vizuri. Sasa lazima uwe na material yafuatayo. Anise, this is anise. Yes. Kwa hiyo inabidi uwe na majani ya mnanaa. Haya majani bwana yameapia katika video nyingi nyingi kutokana na tulivyoanzia hadi leo, yanaapia katika video nyingi nyingi, kwa hiyo ni very important. Lakini pia mbegu za anise kama ilivyo kawaida ni vitu viwili tu, viambato viwili tu kama umemaliza kazi. Hii mbegu za anise maana yake ziwe katika mfumo wa unga unga, ambapo unakuwa unachukua kijiko kimoja na huku unatengeneza majani ya mnanaa, ambapo pia unaweza ukayakausha ukatengeneza kitu fulani ambacho kinakusaidia katika unga. Sasa kitakachofuatia, ukikosa basi unaweza ukawa na majani kabisa, ila ukiyapata, ila ukiyakosa basi unanunua unga wake. Sasa cha kufanya sasa, hatua ya kwanza, jinsi ya kuandaa, unaongeza maji yaliyochemka. Sawa? Maana yake hapa kiambato kingine tunaweza tukasema tuongeze na maji. Sawa? Kiwe kiambato pia cha tatu, tuongeze na maji ambayo umeyachemsha. Baada ya kuyachemsha ukaongeza katika viambato hivyo. Ongeza maji yaliyochemka kwenye viambato. Utachukua hii na utachukua anise kwenye mfumo wa unga na huku, alafu ukaongeza maji, huku ukawa unakoroga vizuri taratibu. Unaacha inatulia kwa dakika 3 hadi 6 ili ipoe vizuri. Baada hapo unaweza ukaongeza kikolezo. Ongeza kikolezo kwa kutumia stevia na unakunywa baada ya chakula. Hatua ya mwisho. Very simple, umeshamaliza kazi. Kwa hiyo hapa ukiwa na hiki kitu na hiki, Kwa mtu ambaye anasumbuka na tumbo linauma mara kwa mara bila kueleweka, bila kufanyaje, hivi vitu vinamfaa sana. This is scientifically proved kabisa. Mtu anaweza akakaa chini akatumia akawa vizuri kabisa. Lakini pia ukikosa majani menyewe unaweza ukaitafuta katika mfumo wa unga, zipo zinauzwa, naenda tu iko pakiti moja kwa moja ukatengeneza mwenyewe, unarekebisha ule mfumo ili liache kuwa linafanyaje, ili liache kuwa linauma katika maumivu ambayo hayaeleweki. Kumbuka unaweza ukaamka asubuhi uko vizuri, unatembea barabarani, ghafla tumbo linakata, mtu anakuta mara ghafla anaanza kujishika tumbo, mara kweli anaumwa kweli kweli. Sasa ukitumia antibiotic of course you can be vizuri, lakini baada ya muda tena ile hali inaweza ikakurudia. Sasa kurekebisha vizuri, unaweza ukatumia pia vinywaji nilivyoelekeza katika koloni, katika utumbo. Ya, masomo tu yamefuatana fuatana katika swala zima la tumbo. Tuko katika tumbo, tunachambua tumbo. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe ama comment ulichojifunza. Lakini pia unaweza ukasuggest kitu gani tuweze kujifunza kutokana na wewe kinachokusumbua, ili tuweze kumove kwa pamoja. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.